Jana tulikuwa tuna kazi ngumu ya kufanya ya hii taharuki ambayo ilikuwa imejitokeza kuhusiana na masuala ya panya road. Wakati taharuki hii inaanza, mimi nikiwa na gari ya doria nilikuwa napo Mabwepande, njia panda ya Bunju kuelekea Mabwepande. Wananchi wengi walikuwa baa wanaangalia mpira, lakini jinsi walivyoanza kusambaratika sikuwaelewa. Na kibaya zaidi, hawa madereva wetu wa pikipiki, bodaboda, walikuwa wanaacha pikipiki afu wao wanakimbia. Ikasababisha hata sisi gari yetu kupita pale iwe ngumu, kwa sababu pikipiki zimelazwa barabarani alafu wao wamekimbia. Nilitegemea kama wao zile pikipiki zingekuwa msaada kwao kukimbia pia kama wameamua kukimbia, lakini wameziacha afu wamekimbia kwa miguu. Na kilichonishangaza jana, hawa wenzetu wa pikipiki huwa wana umoja wa ajabu, ambapo mwenzao akiguswa barabarani huwa linakuja kundi kubwa na kufuatilia ile gari ambayo imemgonga mwenzao, kitu ambacho nilitegemea ushirikiano wao huu ungeendelea na katika masuala mengine ya kuzuia uhalifu, lakini hapana, walitawanyika, na wale ambao waliofanikiwa kushika pikipiki zao wakaanza kutembeza habari. Sasa kitu kilichokuwa kinafuata kwetu ni simu tunazopigiwa. Sasa hivi wameondoka Bunju B, wako Bunju A. Sasa kumbuka ni yule bodaboda sasa ndio anaendeleza sasa zile taarifa. Bunju A hawapo, wako njia panda ya Moga. Na sisi tunaenda huko huko. Kumbe tunamfuata yule yule anatembeza habari. Hawako Moga, wako Magengeni, tunaenda. Kwa kweli jana ilikuwa taharuki kubwa ambayo tusingependa jeshi la polisi taharuki ya namna hii iendelee. Wale wenye tabia za namna hii za kuwapa watu shock yani ya ajabu. Maduka yalifungwa yote. Duka ni dogo, fremu ni ndogo, wanaingia watu 8, 9, wanajifungia. Wangeweza kupata madhara mengine tofauti na yale ya panya road. Kwa hiyo niwaombe, mambo ya namna hii yanahitaji utulivu. Na kundi ambalo lilikuwa linakimbia ni kubwa kuliko la panya road. Kwa sababu kama ni watu 300, 200, walikuwa ni watu wengi sana mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama hata tungekuwa na kamera ungeona ni kitu cha ajabu. Hata sisi ilibidi tuwe tunaenda kwa uangalifu, kwa sababu sisi gari zetu zilikuwa ni nyingi na tulikuwa na doria kubwa, doria kali, tunaendelea nayo kwa wiki yote hii ili kuhakikisha wilaya yetu inakuwa salama. Tuliunganisha gari za Mbweni, za Mabwepande sambamba na za kutoka Kinondoni mkoani. Sasa sisi tunapita still wanatuambia wanakuja hao, yani ni kwamba hata sisi pia watuamini. Wanatukimbia, wanasema wanakuja msiende huko. Ni vitu vya ajabu. Niwatake wananchi tuamini kwamba jeshi la polisi lipo, linafanya kazi, na kwa yote yaliyotokea sisi tuko sambamba kuhakikisha wote wanaofanya vitendo hivi, na tumeshaanza zoezi hili la kuwabaini na kuwakamata kuhakikisha kwamba wilaya yetu inaendelea kuwa salama. Niwaombe tu wenye viti wasichoke, washirikiane na sisi kuwabaini wale wote ambao wanakaidi swala la ulinzi shirikishi. Kuna baadhi ya mitaa tunaendelea kutoa elimu ili na wao walione kwamba swala la ulinzi shirikishi ni la muhimu. Watu wengine wanapofuatiliwa na wajumbe hawataki kabisa kusikia swala la ulinzi shirikishi. Ni ujumbe wangu kwao, kwa yeyote ambaye yuko katika kata ambazo sisi tunahudumu, mimi kama mkuu wa polisi wilaya Mabwepande na mwenzangu pale wa wilaya ya Kawe, hatutakubaliana na yeyote ambaye hataki kutoa ushirikiano katika ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi upo kisheria. Kwa yeyote yule ambaye anaona yeye hataki kulinda au hataki kuwezesha ulinzi uendelee, basi ahame. Lakini kama yuko pale, sisi tutashirikiana na wenye viti kama ambavyo tunashirikiana nao kuhakikisha ulinzi unadumu katika eneo hilo.
Usalama unapokuwepo katika eneo, unaweza kufanya biashara, unaweza kufanya mambo mengine yote ya maendeleo, lakini kama usalama hakuna, ndio ile hali tuliyoiona jana.
Ndugu zangu wanabunju, hasa wanabunju, naomba niongee kwa kifupi sana kuhusu taharuki ya jana. Viongozi wenzangu wameshaisemea, wameiongelea. Jana ilikuwa taharuki, hatukuwa na tukio kama hilo, lakini nawashukuru sana viongozi wote wenye viti. Nilianza na mwenyekiti wa mtaa wa Mhonzile na wengine walinipigia wengi, na watu wengine wengi, wananchi wengi wamepiga simu. Baada ya kupiga simu, tulikuwa tumejipanga, tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba eneo letu ni salama, halichezewi, mtu hatushikishike, hatugusigusi. Kwa hiyo tulifika kwa muda mfupi, tukaendelea na kuzunguka na kuyatawala maeneo yetu kuhakikisha kwamba amani inatawala. Kwa bahati mbaya kabisa jana, baada ya ile taarifa ambayo ilipotosha, watu wakaanza kukimbizana. Nikawa nawapigia sana wenye viti kwamba tuendelee kuwasisitiza watu wetu, wananchi wetu watulie. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba kwamba kukiwa na tukio lolote au kitu chochote, jana ilikuwa ni taharuki, taarifa zisizo za kweli, hata kama zimetokea zile za kweli, kwanza tutulie, tusikimbie. Hatujui tunakokimbia tutakutana na nini. Tunatulia kwanza ulipo, unakaa chini, tunatafakari. Tumpigie simu nani? Tupigie viongozi wetu. Tunao walinzi wetu wa amani wa kila kata, tunao wenye viti wetu, walinzi wa amani pale wanao jukumu la kuhakikisha amani. Tunaye mwenyekiti wetu, tunaye OCD wetu, tunaye OCS wetu, kila sehemu tunao askari wetu wakaguzi wa kata kama alivyojitambulisha. Kwa hiyo unakaa ulipo, unapiga simu, halafu unasubiri. Tusikimbie, tusikimbie, tutoe taarifa halafu tukae. Kwa hiyo kwa tukio la jana tumefanya kazi vizuri wote kwa pamoja, tulikuwa timu moja. Sisi viongozi wa jeshi la polisi, viongozi wetu wa serikali, mheshimiwa mkuu wa wilaya tulikuwa naye, viongozi wetu wote wa mitaa, wenye viti, hasa wenye viti, mpaka saa 6 saa 7 za usiku tulikuwa pamoja. Askari wetu wa PJ tulikuwa pamoja. Kwa hiyo jana karibu maeneo yote mpaka mpakani tulivuka kidogo, tunaingia Bagamoyo. Maeneo letu lote tulihakikisha kwamba amani iko inatawala. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba, kupeleka salamu kwa wanakijiji, wananchi wa kawaida, wakazi wa mitaa yetu. Tujitahidi wakati mwingine tununue filimbi. Filimbi ile haina gharama sana. Sisi kila askari tunazo filimbi. Ukitazama askari wangu hapa wanazo filimbi, wamezishika. Kwa hiyo ukipiga filimbi inatuarati, ina arati mtaa mzima. Kila sehemu tutajua kuna tatizo liko sehemu fulani. Kwa hiyo unatulia, unatoa taarifa kwa njia ya simu, halafu unapiga filimbi. Nimewaona wako sehemu fulani, tunakuja pale mtaa mzima, kwa sababu tuna walinzi wengi wa kutosha. Tuko mtaani wa kutosha. Tusiwape mwanya vijana wachache wachache kabisa kuleta taharuki katika maeneo yetu. Hatuwezi kupata maendeleo kama hali itakuwa sio ya amani. Eneo letu ni tulivu na la amani. Tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo, mamlaka zote, kuhakikisha kwamba amani inazidi kuimarika katika maeneo yetu, wala hili hatutalionea haya. Nitoe onyo tu kwa kijana yoyote, hata yule ambaye anataka kujaribu. Ukiingia kupitia dirishani, hatutafuata mlango, tutapitia dirishani, tutakukamata huko huko uliko na tutakushughulikia.